Wahitimu wa darasa la saba 2023 ambao wametufanya tukusanyike leo hapa Kishima A walianza shule mwaka 2017 wakiwa wavulana 172 na wasichana 174, jumla walikuwa 346. Waliosajiliwa kufanya mtihani wa taifa walikuwa wavulana 122 na wasichana 122, jumla 244. Waliofanya mtihani wa taifa walikuwa wavulana 120, wasichana 120, jumla 240. Wanafunzi wanne hawakufanya mtihani kwa sababu zifuatazo: watatu ni utoro na mmoja kufariki. Mchanganuo wa ufaulu kwa darasa la saba 2023. Daraja A walikuwa wavulana 28, wasichana 7, jumla 35. Daraja B wavulana 62, wasichana 45, jumla 105. Daraja C wavulana 23, wavulana 47, jumla 70. Daraja D wavulana 9, wasichana 15, jumla 24. Na daraja E kulikuwa na mvulana mmoja. Kwa matokeo haya shule imeshika nafasi ya pili katika kata ikiwa nyuma ya Kagongwa B, nafasi ya pili kiwilaya kwa shule za serikali, na wasichana watatu wamechaguliwa kwenda shule za bweni Shinyanga Sekondari. Zifuatazo ni changamoto zetu. Upungufu mkubwa wa walimu. Mahitaji ya walimu ni 40, waliopo ni walimu 17, hivyo upungufu wa walimu 23, na hii inapelekea walimu kufanya kazi katika mazingira magumu. Changamoto nyingine ni kukosekana kwa wadau wa kuwawezesha walimu wanaojitolea walau wapate hata posho kidogo ya kujikimu. Changamoto nyingine ni kutokuwepo kwa ofisi ya walimu. Ndugu mgeni rasmi, walimu hatuna ofisi, tunatumia store kama ofisi. Upungufu mkubwa wa matundu ya vyoo vya walimu na wanafunzi.
Nataka kuwatia moyo vijana wenzangu kwamba hapa hapa Kishima tunaweza kupata kila aina ya mtu tunayemhitaji. Kweli si kweli? Nadhani kama leo kuna watu wangefikiri kwamba Manala huyu ambaye amefundishwa na walimu wangu hawa angeweza naye kusimama hapa katika elimu hii ambayo ameizungumza, lakini kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanyika na walimu wetu hawa ambao bado wanaendelea kuifanya. Kwa hiyo niwatie moyo vijana wenzangu, wanafunzi wangu pia, hata mimi ni mwalimu pia, kwamba kila jambo ukilifanya kwa uaminifu, ukasikiliza tunayoelekezwa na walimu wetu, basi unaweza kufika popote ambapo ndoto zako zimekutuma kufika. Sawa ndugu zangu? Kwa wanafunzi wenzangu niwatie moyo, lakini niwaombe tuendelee kusoma kwa bidii, tuzingatie tunayoelekezwa, kuhakikisha kwamba ndoto zetu zinaweza kutimia, lakini ndoto za taifa zinaweza kutimia kupitia sisi vijana ambao tunaandaliwa kwa ajili ya kesho. Na nitoe wito kwa kaka zangu wadau wa maendeleo wenzangu kwamba tuendelee kuwa na huu moyo wa kujitoa kusaidia shule zetu, kusaidia makundi mbalimbali, sekta mbalimbali ambazo zina uhitaji, na tunaweza kufanya hivyo ili tuendelee kusaidia na serikali yetu kuhakikisha kwamba taifa letu, wilaya yetu na watu wake tunaweza kuishi maisha ambayo yana ustawi na tutafikia malengo ambayo tumekusudia.
Mimi ninaitwa Vincent Evarist Asenga, ni afisa tarafa wa tarafa hii ya Isegihe, ambapo kata hii ya Kagongwa ni moja ya kata ambayo iko ndani ya tarafa yangu ya Isegihe. Mwalimu, mtoto asipokuja shuleni siku tatu mfululizo, unatakiwa uandike orodha ya wanafunzi ambao ni watoro wa siku tatu mfululizo, peleka kwa mtendaji wa mtaa na hakikisha umemsainisha dispatch. Huyo mtendaji wa mtaa. Mtendaji wa mtaa anaamini mpo. Mkishapokea hiyo list, hakikisheni kwamba mnawafuatilia watoto na kuwarudisha shuleni. Mwalimu, watoto hao ambao umepeleka orodha kwa mtendaji wa mtaa wakikaa zaidi ya wiki mbili hawajafika shuleni, orodhesha watoto hao, peleka majina hayo kwa afisa elimu kata na hakikisha umemsainisha dispatch. Afisa elimu kata majina hayo utapeleka kwa mtendaji wa kata kwa ajili ya ufuatiliaji, ikiwemo kuwakamata wazazi na kwenda kuwafungulia kesi ya kutokumhudhurisha mtoto shule. Mtoto akikaa zaidi ya wiki mbili hajafika shule na akosa vipindi vingi sana.
Mwisho wa siku hao hao darasa la 7 au la 4 ndio wanakuja kuona hawajapata madaraja mazuri. Swala la kuwatumikisha watoto, kuwabebesha mabeseni ya ndizi, kuwabebesha mabeseni ya machungwa, wanatembea huko Kagongwa Center. Mimi naomba hilo likome, na kimsingi wiki ijayo nitaanza kupita mwenyewe kama afisa tarafa kuhakikisha kwamba wale watoto nikiwakamata tutamtafuta mzazi, kwa sababu mtoto yule atakuwa awe shule yeye anazurura kule parking, yupo tu. Lakini pia wazazi ambao mnawatelekeza watoto, mtendaji wa kata yupo, mtendaji wa mtaa yupo, simamieni sheria zinazowalinda watoto na wanawake. Ninyi mmepewa majukumu makubwa sana kwenye sheria mbalimbali za mamlaka ya serikali za mitaa. Mmetajwa mara nyingi hata kuliko wakuu wa idara. Kuna sehemu ambayo mkuu wa idara ametajwa kwenye sheria hizo za mamlaka ya serikali za mitaa, lakini watendaji wa kata wa mitaa, nenda kwenye sheria namba 13 ile ya mamlaka ya serikali za mitaa. Ukienda kwenye kifungu cha 15 pale yameorodheshwa majukumu 15 ya mtendaji wa kata. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba anasimamia swala hili la utelekezaji wa watoto pamoja na ukatili kwa wanawake. Nendeni mkasimamie hizi sheria. Pia tu kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anawapongeza sana kwa kazi ambayo mmeifanya, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pia amewapongeza sana walimu kwa ufaulu mzuri wa wanafunzi kwa mwaka 2023.
Mimi naitwa Manala Tabu Mbumba, mkazi wa Kagongwa, lakini naishi Dar es Salaam kwa sasa. Ni sehemu ya wanafunzi waliomaliza katika shule hii ya shule ya msingi Kishima B. Kwanza kabisa nipende kushukuru kwa kazi ambayo imefanyika hapa. Kama mlivyofahamu, leo tulikuwa na shughuli nyingi mbalimbali ya kuwapongeza walimu wetu kwa kufanya vizuri, lakini kwa nafasi yangu nimepewa jukumu la kuunganisha wadau, wanafunzi na watu mbalimbali ambao wamekuwa ni sehemu ya hii shule kwa ajili ya kusaidiana na serikali na walimu wetu kuhakikisha kwamba shule yetu inaendelea kufanya vizuri na kufikia malengo ambayo serikali yetu imekusudia kuyafanya kupitia elimu na mitaala ambayo kimsingi tumeshuhudia imefanyiwa maboresho hivi karibuni. Mimi binafsi nimejipanga kutumia njia mbalimbali kwa sababu mimi ni mdau na tuna magrupu yetu ya WhatsApp ambao tunafahamiana na wanafunzi ambao tumekuwa tukitoka katika shule hizi. Mfano hapa tuna Facebook, tuna WhatsApp, tuna magrupu mengi ambao naamini tutatengeneza tangazo ambao tutaliweka, litatembea kwa watu, litasikika. Naamini kwamba watu wenye nia njema ambao kimsingi nafahamu wengi wana nia ya kusaidia huku walikotoka, kwa sababu maana ya kuweka historia na kuhakikisha kwamba nao wanakuwa ni sehemu ya kuacha alama njema kwa taifa, lakini kwa shule na jamii ambao kimsingi wametoka. Kwa naamini kwa njia hizo tutaweza kuwafikia watu wengi. Lakini mimi nimefurahi kwa wazo hili ambalo limeletwa, kwa sababu tukishakuwa na wadau ambao kimsingi ni sehemu ya familia hiyo au sehemu ya shule, yako mambo mengi ambayo tutasikiliza, tutaweza kusaidia kama sehemu ya wadau. Tumeona wote risala wakati tunasoma ya walimu wetu, lakini ya afisa elimu, kwamba ziko changamoto nyingi ambazo si wakati wote serikali itaweza kuzifanya kwa wakati, kwa sababu ina majukumu mengi na vipaumbele vingi. Kwa kuwepo kwa wadau, maana yake na sisi tunakwenda kuwa sehemu ya kuunga mkono juhudi kubwa sana ambazo zinafanywa na serikali yetu kupitia mama yetu kipenzi Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kiasi kwamba tutaweza kusupport na kuhakikisha kwamba mambo mengi yanakamilika kwa wakati na si tu kusubiri serikali ifanye kila jukumu. Kwa hiyo tunaamini yako majukumu ambayo tunaweza tukayafanya, mfano kusaidia walimu hao wa muda, kusaidia uboreshaji wa miundombinu midogo midogo na mambo mengi ambayo kimsingi tumesikia kuna habari ya chakula, hata kuhamasisha wanafunzi kwenda shule kuliko kubaki nyumbani, mwisho wa siku wakabaki na kukuta kwamba ni dhamira ya serikali, lakini malengo yao yanaweza kupotea. Hata kuwa sehemu ya uhamasishaji, kwa sababu unajua sisi ni watu tutakuwa wengi wenye ngazi tofauti tofauti za kielimu za mafanikio ambazo naamini zingine zitatumika kama sehemu ya kuhamasisha wadogo zetu na wanajamii, na mwisho wa siku kuhakikisha kwamba malengo yale yanafikiwa na tunafanya vitu vikubwa. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.